Karibu mpenzi mtazamaji wetu, ni siku nyingine tena ambapo tumekutana kwa ajili ya kuendelea kutafakari neno la Mungu. Naitwa Mwalimu Petro kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Karibu sana sana sana, tuanze pamoja. Na leo tutaweza kutafakari kile kitabu cha Isaya, ile sura ya 31 mstari wa kwanza. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 31 ule mstari wa kwanza inasema namna hii: Ole wao watelemkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana, lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli, wala hawamtafuti Bwana. Kandaraboshaka. Nisikilize Mkristo ulioko hapa. Hili neno linaongelea juu ya ole, onyo kwa watu ambao wanategemea farasi kwa sababu wana magari mengi ya farasi. Wanategemea kushinda vita kwa sababu wana wapanda farasi wengi, wana magari mengi, wana watu wengi, na kwa ajili hiyo wanategemea kushinda vita, ila hawamtegemei Bwana. Mungu anasema ole wao. Anamaanisha nini? Mungu hapa anajaribu kuongea na anathubutu kuongea na kundi la baadhi ya watu walioko hapa duniani ambao huwa wana tabia ya kuridhika na kujiona wamemaliza kazi kutokana na neema alizowajalia kuwa nazo kwenye maisha yao. Kuna watu ambao wamejaliwa kuwa na elimu kubwa. Kwa ajili ya ile elimu kubwa aliyo nayo, anajiona hana haja ya kusikiliza neno la Mungu. Anajiona hana haja ya kwenda kanisani kwa sababu yeye amesoma sana. Anajiona anajua kila kitu. Na wakati mwingine hata wakiwemo makanisani wanakuwa ni wasumbufu. Anataka kila kitu asikilizwe yeye, kila hoja aongee yeye, kila anachosema yeye asiwepo wa kukipinga kwa sababu amesoma sana. Nisikilize, wewe unayeangalia elimu yako kubwa, Mungu anasema ole wako, kwa sababu hata uwe na elimu kiasi gani haiondoi kwamba kuna mambo huyajui. Yaani huo ndio ukweli mchungu. Hata uwe na elimu kubwa kiasi gani, ukweli mchungu ni kwamba kuna mambo huyajui. Anayejua kila kitu ni Mungu peke yake. Mwanadamu amepewa kujua kwa mipaka, na ndiyo maana kuna specialisti wa macho, ina maana miguu haijui. Kuna specialisti wa miguu, ina maana macho hayajui. Kuna specialisti wa jino, ina maana nywele hazijui. Ndio maana nakuambia hivi, mwanadamu amepewa kujua kwa mipaka. Elimu yako isikufanye ukawa na kiburi. Lakini pia kuna watu wengine wamezungukwa na mtandao mkubwa wa watu. Wana mtandao mkubwa wa marafiki, wana mtandao mkubwa wa ndugu, wana mtandao mkubwa wa mazingira, wana chaneli mbalimbali. Kwa ajili ya zile chaneli anaridhika kiasi ambacho anaamini kila kitu anachotaka kitaenda kwa haraka. Anaamini kila kitu anachotaka atapata. Na ukimuuliza anakuambia, mimi sina stress kwa sababu wizarani kuna ndugu yangu, sehemu fulani kuna ndugu yangu. Yaani anaamini kwa sababu ana watu kila eneo, hana haja ya kumtegemea Mungu, watu walio nao watamvusha. Mungu anakuambia ole wako. Nisikilize, kuwa na watu wengi haina maana ya kwamba wanaweza wakakusaidia kwenye kila kitu. Unaweza ukawa una watu kila mahali, lakini wasiweze kukupa hatima yako. Hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Na ndio maana kuna watu mmesaidiwa na chaneli zenu na mitandao ya watu mlio nayo, mmesaidiwa kupata kazi, lakini bado hauna amani juu ya hiyo kazi. Kwa nini? Kwa sababu ulichopata sio cha Mungu alichokusudia uwe nacho. Mwenye uwezo pekee wa kukupa kitu na kikawa na amani kwenye moyo wako ni Mungu peke yake. Na ndiyo maana hata uwe na chaneli kubwa na mtandao mkubwa wa watu kiasi gani, imani yako isiondoke kwa Mungu, maana yeye ndiye anayeweza kukupatia jambo ambalo likakupa amani moyoni. Si kama unanielewa Mkristo ulioko hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Oh, haleluya, wana wa Mungu aliye hai. Lakini pia Wakati mwingine pia Mungu anaposema kwa habari ya watu wanaotumainia farasi na magari ya farasi, pia unaweza ukawaongelea wale watu ambao wamezaliwa kwenye familia ambazo zina rasilimali. Unajua kuna watu ambao wametokea kwenye familia ambazo zina rasilimali, wazazi wao walishafanya uwekezaji mkubwa. Kwa unakuta yeye anakuwa hata hana nguvu kubwa ya kutafuta, maana anajua kuna mashamba wazazi waliacha, kuna maduka wazazi waliacha, kuna manyumba, kuna kodi za nyumba atakusanya. Kwa hiyo yeye hana muda wa kupambana, kwa sababu anaamini hivyo vitamuweka mjini. Nisikilize, nisikilize. Hata wazazi wako wakuachie mali nyingi kiasi gani, kama mkono wa Mungu hauko pamoja na wewe, hizo mali zinaweza zikakuua, hizo mali zinaweza zikawaua. Kwani hujawahi kuona baadhi ya familia wanalogana kwa ajili ya mali walizoachiwa za urithi? Baadhi ya familia wanauana kwa ajili ya mali za urithi walizoachiwa. Baadhi ya familia leo hii hawasalimiani, hawaongeleshani, hawacheki pamoja, watoto wao hawana uhusiano, hawaaminiani kwa ajili tu ya shamba, nyumba za urithi walizoachiwa. Na ndio maana nakueleza hivi, hata familia yako ikaacha rasilimali kubwa kiasi gani, imani yako na moyo wako uendelee kumtazama Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo kila kitu kwenye haya maisha. Yeye Mungu anapokuwepo kwenye mali, ataweka hekima ya mgawanyo wa hizo mali. Mungu anapokosekana, ni mauti inaingia, ni umwagaji damu unaingia. Mtu wa Mungu ulioko hapa, nimseme tu neno moja la mwisho: katika kila mengi ulionayo yasikufanye ukasahau yuko Mungu aliyekupa hayo mengi, yuko Mungu aliye zaidi ya hayo mengi, na yuko Mungu aliyebeba hekima ya matumizi ya hayo mengi ulionayo. Wacha nikuombe. E Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako aliyoko hapa. E Bwana, yuamkini umembariki kwa vitu vingi, yuamkini umembariki kwa uwezo mkubwa. Ninasema asante kwa ajili ya baraka hiyo, e Bwana. Namuombea umsaidie katikati ya baraka nyingi ulizomjalia, katikati ya vipawa, neema na kibali ulichompa, asisahau kwamba uko wewe Jehova ambaye ndio kila kitu, ambaye ndio una hekima, na ndiyo maana namuombea rehema maeneo aliyojisahau, msaidie kukukumbuka we Bwana, maeneo aliyojisahau msaidie kukurudia we Bwana, na yule anayekutumainia, e Bwana, msaidie kukua na kuchanua, msaidie kuongezeka na kufika mbali, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea kipawa na neema, pokea kibali katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mungu akubariki sana mpendwa. Karibu uweze kusubscribe channel yetu, subscribe, lakini pia follow upande wa Facebook Petro Mazwile, follow pia Instagram pamoja na TikTok. Mungu akubariki sana, tukutane tena wakati mwingine.